Na wala huna hamu ya kumfundisha hiyo swala. Kakwambia sijui, akaujui basi. Kwa hivyo huna hamu hata kumfundisha swala inaswaliwa vipi. Watu hawana hamu hata kujifunza yale ya Allah. Leo watu wameota suguru kwa kujifunza kupiga ngoma. Suguru za mikono, ngoma hiyo. Wana suguru kwa mabao. Madrafti sasa hivi yameenea tele. Unaambiwa kama hamna ajira, tutakuleteni ajira. Mnakuja tahamaki mtu ajira, mnaletewa bao maskani kubwa linateremshwa, mtu anakuja na gari lake, bonge la gari, na mtu wake wa mjini anambia wacha tuwapelekee kera mwale. Linaletwa kera hapo, mnajichekea vijana. Hapa kidogo japo kama hatuna ajira, lakini hapa ushatuzimua hapa. Kwa hiyo vijana washaletewa kera, mwanacheka, wameletewa na television. Kwa hiyo wanaona basi, wasema bwana ungetuletea na deki. Fanye fanye utuletee na deki. Vijana wanaletewa na deki, wako pale wanajichekesha, kazi yao kutia michezo ya kihuni basi. Wanasahau maisha makusudio, michezo ya Nigeria sijui michezo ya wapi sijui. Kila wakati watu wanaviomba vile vita, wanavitizama vita kila wakati. Mnaomba mabalaa, alafu yakija hapa mpige kelele. Mnaomba mabalaa. Vile mnavyoishi ndio mnavyotaka maisha Mungu akupelekeni. Tunasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi kwa watu mpaka wabadilishi kwenye nafsi zao. Kutwa watu wako kwenye maskani, halafu tunapiga kelele, wizi umezidi, ujambazi umezidi, sijui watoto wanabakwa. Hawa wanayaona mambo ambayo si maisha ya kuishi watu, maisha ya kihuni. Leo tunapiga kelele, watoto wanabakwa, tabia zinabadilika, sijui kuna hivi kuna hivi. Lazima watu wanataka muyafate maisha ya maisha ambayo wao wameridhia kwenda motoni, ambayo adhabu hawaiwezi. Mwenyezi Mungu anasema fama asbarahum ala nar. Je, wana uvumilivu gani wao wa kuweza kuishi kwenye moto? Tukwambie mwanamama, wewe uliokuwa ushazinyoa nyusi, una uvumilivu gani wa kuweza kuishi kwenye moto? Mwanamama wewe unaona huoni raha kwenye shughuli mpaka ukacheze vibwebwe, ukacheze viuno, ukatike viuno. Fama asbarahum ala nari, una uvumilivu gani wewe kwenye moto? Mwanamme wewe huoni raha mpaka useme mimi hapa japo kama uwezo wa kuoa nao, lakini wanawake ninapata, ukaona kwamba wewe uzini. Una uvumilivu gani mwenzangu wewe?